Swahili.
Aya, ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ, tiga uhalifu rĩ, he ũndũ ũngĩ ndemu ĩno ĩmũteithagia naguo?
Matingĩmenya rũgano rũu. Ndatũmwo magĩmanyite. No nĩ sawa. This is up.
Oh. Rĩu nĩwamenya sehemu.
Ũtangĩkĩheo kĩmũgũnda.
Mũnene, ndona no ndĩ kawĩra kangĩ ndigagĩgathondeka rũciũ.
Rĩu ũngĩrathire kũrĩa kwanza Mau Narok ũrute ĩ mũthi mwarie, ĩ ũthi warie.
Eh. Mm. Sasa.
Akarutĩrwo mbeca itoĩ kũrĩa cithiaga. Ĩĩ tondũ ĩno magathiĩ makoiga gũkũ ona ũngĩũka gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria.
Ni mojawapo ya bwawa kubwa katika gatuzi ndogo la Lari ambalo lina tarafa tano ambazo zinasaidiwa na bwawa hili. Kwa bwawa hili limekuwa la manufaa kwa watu wengi, kwa maana hapa ndipo Limuru Water wanatoa maji na kusambaza maji hadi Ndeiya, sehemu za Kijabe na maeneo mengi. Bwawa hili limekuwa kero kubwa kwa wakazi wa hapa. Tumekuwa tukitoa miili mingi. Siwezi kusema kama ni kujitupa ama ni kutupwa, lakini limekuwa kero kubwa kwa sababu mwezi hauishi kabla hatujapokea ripoti ya kwamba tumewapata watu, kuna watu tumewaona wakielea juu ya bwawa hili, na tunaomba limekuwa wazi kwa muda mrefu. Ikiwa serikali ama washikadau hawa watu wa hisani wanaweza kuja na kusaidia ili kuweza kuweka ua lizunguke bwawa hili, litakuwa la manufaa sana kwa watu na pia tutaweza kuzuia vifo vingi ambavyo vimekuwa vikionekana katika eneo hili. Tunajua kwamba bwawa hili linatumika kwa maji, na maji si vizuri ya kwamba tunapoyakunywa tunaona pia miili inatolewa pale. Kwa hivyo bwawa hili linatumika kwa maji, na maji si vizuri ya kwamba tunapoyakunywa tunaona pia miili inatolewa pale. Kwa hivyo hiyo si furaha. Tunaomba ya kwamba liweze kuzingirwa na ili wanaokuja hapa wanawajibikiwa, wanajua ya kwamba yule anayekuja hapa anajulikana ni nani, na hata yule bawabu anayeangalia sehemu hii itakuwa rahisi kwake kujua ni akina nani wanaingia hapa, ni akina nani wanaotoka hapa.
Ya tatu hii imekuwa kama jehanamu sasa, tunaweza sema jehanamu, sababu kila mwezi ama kila baada ya miezi miwili miili tunaipata huku kwa mto, imetolewa mbali, ingine haijulikani, wengine tunajua. Kwa hivyo tunaweza taka sisi tushughulikiwe kwa hii mambo ya kufensiwa kwa hii damu.
Demu ambayo imekuwa msaada mkubwa sana kwa watu wa area hii na watu wa sehemu zingine, kwa sababu ina serve watu wengi. Kwa hivyo ni demu ya maana sana. Ni demu hata wakati ilikuwa inafungwa tukiwa wandogo, kwa sababu ilifungwa tukiwa wandogo, ilikuwa tu mito hapa miwili mitatu, imetoka huko tributaries zikakuja maji ikakusanywa mpaka hapa. Juzi tumetoa mtu Hapa mmoja wa hapa Ngarariga, mmoja hapa Magina, neighbor tu hapa. Kwa hivyo tumetoa watu wengi. Kuna mwingine mwizi wa ng'ombe alikibishwa, alikuja akaingia mpaka kwa maji. Kuna mmoja alijiua hapa, alikuwa hapa na akajiua wewe mwenyewe na akaacha mpaka ameandika barua. Kwa hivyo ni watu wengi. Kuna kijana yuko imekuja skating, wanakuja skating, akaingia kwa maji, hajui kuogelea yeye mwenyewe, lakini alienda kwa maji akatumbukia huko na akafariki. Tulimaliza almost one week ili atolewe mwili wake kupatikana. Sasa kulingana na hayo tumekuwa na ombi, na hii ombi watu wameongea sana. Tungetaka hii dam iwe fenced, iwekwe, izingirwe vizuri. Kuna wakati ilikuwa imezingirwa zamani, lakini unajua sasa ilikuwa imezingirwa kizamani. Sasa wakati watu walikata nyayo wakakata zote mpaka chuma zikakatwa, watu wakaimba. Sasa iko open. Sasa dam kama hii kubwa hivi ina serve hospital kama hiyo naona kubwa hii ya Kijabe, watu wa Kimende, ukienda mpaka watu wa Limuru Deia inawasafu na pale chini Kafunge Matavi huko. Ni damu ya maana, lakini hata ikiwa ya maana hivyo, mbona iwekwe ikiwa wazi? Serikali inajua, kwa sababu si jambo lolote watu wakikufa si tunaripoti, si watu wanakuja wanatolewa na serikali inaenda. Sasa tungetaka saa hii na wasikawie tena, hii demu iwekwe fence.
Watu wengi ambao washawahi, wale wamewahi kutumbukizwa kwa haya maji, sio watu wa area hii karibu ama wale wamepakana na hii damu. Ni watu kutolewa mahali fulani ama kukuja kugojewa hapa ama wanafanyiwa maafa na huko halafu wanaletwa hapa. Sasa sisi tunaogopa hapa kwa maana hata asubuhi unafikiria hata unaweza kutoka nyumbani ukipitia hapa pengine ukutane na hawa wahalifu ama ukutane na maiti hapa karibu.
Ni lazima hiyo maji tuwe tunaangalia, kwa sababu kuna klabu ingine na ni ya kutoka zamani ya inaitwa Father Down Fishing Syndicate. Kuna watalii wazungu wanakuja kuvua samaki hapa, na unajua sasa kuna samaki ziko hapa, na kuna mtu mwingine wale tunazuia, mtu mwingine anaweza kuja akuja na sumu na aweke hiyo maji. Ndio tunaangalia sana, ndio tunazuia.
So kwa hivyo.